Ya kwanza ya magunia milioni 3 ya mbolea ya kilo 50, hii ikitajwa kuwa hatua kubwa katika maandalizi ya msimu wa mvua ndefu unaotarajiwa kuanza mwezi Machi. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa hafla hiyo, katibu katika idara ya kilimo Paul Kiprono Rono alisema mbolea hiyo imepigwa msasa wa ubora na kuthibitishwa na shirika la viwango la Kenya KEBS ili kuhakikisha ni mahususi kwa aina za mazao na maeneo mbalimbali kulingana na mahitaji ya wakulima na kote nchini. Mpango huu pia unatarajiwa kutoa fursa nyingi za ajira hususan kwa vijana, maelfu yao ambao wamehusishwa katika shughuli za kupakia na kupakua mizigo ya mbolea katika maghala, huku waendesha pikipiki zaidi ya 50,000 wakiwa tayari kusafirisha pembejeo hizo kutoka maghala ya NCPB hadi vijijini.
Taenda mpaka milioni 12.5 mwaka huu ili wakulima wote watosheke na mbolea. Na hii mbolea inauzwa kwa hiyo bei serikali ilitangaza 2500. Na tuko hapa na KEBS na wamechunguza hii mbolea kuhakikisha kwamba the quality ni ile mzuri. Tumetoa wale wakora walikuwa wanatusumbua mwaka ile uchao ya zamani, lakini wakati huu tumekuja na kama serikali na nguvu kuhakikisha kwamba mbolea yenye wakulima wanapata ni mbolea mzuri.
Tuangazie mengine. Familia moja katika eneo la